Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nikiwa mdogo kabisa, nikiwa Igunga, nasikiza nyimbo zake, ndio nadhani ilikuwa albamu yake ya kwanza kabisa. Majasho, mimi naitwa Machozi, Damu na Jasho. Ndio nilikuwa nikisikiliza ile albamu yake, ilikuwa na nyimbo nzuri na ujumbe mzuri. Kuna wimbo ulikuwa unaitwa Zaina, Zaina naupenda sana. Hata leo nimesema natamani auimbe niusikie. So nafurahia kuona kwamba na mimi nimekuja kukua, nimekuwa mpaka leo na mimi nikaja kuwa mwanamuziki. Dada bado yupo na anafanya vizuri, ni mtu wa kuheshimiwa kwa kweli. Ameweza kulinda brand yetu ya muziki vizuri. Ya bila skendo yote mbaya.
Kuna ngoma yote ambayo umeshirikishwa katika album?
Huwezi kuamini hamna ngoma yoyote ambayo nimeshikia. I love the girl. Nampenda tu. Yaani sina ngoma yoyote.
Okay.
Lakini natumai tutafanya.
Okay, tutegemea album kutoka kwako ndani ya mwaka huu.
Some like that.
Kuna kitu nataka nikwambie, nilipata bahati ya kupiga story na shemeji yangu hapa. Alituambia kwamba hamtoachana na aliniahidi kwamba mwaka huu bwana, mwezi wa uvuki mwezi wa 11 kuna ndoa leo hii.
Leo
Ndani ya mwaka huu eti kuna ndoa. Alikwambia jambo hilo, mnafahamu labda?
Ananiambia kila siku anatamani kunioa. Sasa mipango bado haijakaa vizuri, tutaoana tu panapo uhai. Kwa sababu nampenda, ananipenda.
ROMMY, leo nataka kuambia waandishi wa habari wenzangu kwamba ulituahidi ndani ya mwaka huu uvuki mwezi wa 11 kuna ndoa. Nataka kuwawazilisha Tanzania wote ambao wanatazama leo hii.
Tukiwa hai.
Ehe.
Mwenyezi Mungu akituweka hai itakuwa hivyo inshallah.
Kwa tutegemee ndoa.
Lakini mimi nilijua mwezi wa 3 baby, umebadilisha?
Unajua mipango sio matumizi.
Life is change.
Yeah, kwa hiyo kadri mipango inavyozidi kwenda, lakini natarajia ndani ya mwaka huu Mwenyezi Mungu akipenda kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, mwezi wa makopakopa huu nataka kumwambia neno moja, neno
Jamani, na wengine waulize maswali, ni wewe tu.
Yuko vizuri huyu.
moja Tanzania wote wasikie.
Wengine jamani, maswali kwa Mwamba na Mzanzibari au ni wewe
Nampenda.
Yeah.
unasema?
Mimi Msukuma. Mwambie neno moja leo hapa la makopakopa mwezi huu wa madavidavi.
All right.
Mimi nampenda na asisikilize maneno ya watu.
Okay, Shilole.
I love you too.
Alright.
Tumeona kwamba watu wanakuwa wanaficha, hasa mastaa wanaficha mahusiano, baadaye yanakuja yanakuwa. Lakini kama hivi leo juzi tu hapa juzi kati tumesikia kwamba Harmonize na Kajala ni wapenzi, japo walikuwa wanaficha na vitu kama hivyo. Kwako wewe unaizungumza nini?
Of course kuna umuhimu wa kuficha mwanzo, kuangalia mindset za watu. Alafu ukiona kitu kimekaa vizuri basi, lakini mimi pamoja na yote naona furaha ni kitu cha muhimu kuliko maelezo. Mimi siwezi kumwogopa mtu yoyote kwa sababu ataniangalia vipi, atanisema vipi. The end of the day maisha ni ya kwangu, furaha ni ya kwangu. Mimi nachotakiwa kutafuta furaha, na kama furaha naipata mahali, I don't care. That's why hata mimi watu wananisema sana kuhusu baby wangu, lakini mimi sijali, na kwa sababu nampenda, naamini yeye ndio ananifanya mimi na grow every day. Kutokana na kule nyuma nilikuwa nikipatia mateso makubwa sana. Sasa hizi na enjoy, nafurahia maisha. Yaani nadhani hata mwenyewe mnaona sura yangu nikiwepo na nyinyi muda wote na furaha, yaani sio furaha ya kuact. I'm so happy. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kuwa na furaha na maisha yake. Au baby unasemaje? Do you have something for us?
Nano, sina kipya kingine.
Na kwa Kajala kwa kweli haujawa surprise au fresh tu?
Twende pale.
KAJALA ni dada yangu kumbuka. Kwa hivyo ingekuwa vizuri mngemuuliza yeye maswali hayo ambayo yanamuhusu. Ila kama watu wameamua kupendana, sisi ni nani tukatae? Itakuwa ni uongo. Kwa wao kama wameamua kupendana ni wao wenyewe, kama vile ambavyo sisi tumeamua kufanyaje?
Pendana.
Kupendana.
Okay.
Yes.
Na kumekuwa na issue kwamba mtu anapokuwa na mpenzi wake, mapenzi yanakuwa mazuri, unaficha aibu zake. Baadaye mkishaachana unaanza kutibua.
Inategemea mmeachana vipi.
Kwa una wivu kupitiliza yani.
Ndio alivyokuambia yeye hana wivu.
Kama una wivu yani noma sana.
Wewe ukiwa na mpenzi wako huwezi kuwa na wivu. Tusemeni ukweli wa Mungu. Nyinyi hamna upenzi, hamna wivu kwa wapenzi wenu mnawapenda.
Shusha mic jamani. Zima taa moja wewe.
Semeni ukweli. Kwa hiyo naona una wivu, mimi ninakupenda, right?
No, nimemwambia na upenda wivu wako.
Hebu mbusu, hebu mbusu kwa sababu kama anakupenda eh.
Swali jingine.
Kuna swala la kupelekeshwa. Unaonekana kwamba Shilole ukiwa kwenye mahusiano unapelekesha sana watoto wa watu. Vipi kwa ROMMY?
Mimi ni mtoto wa nani?
Na huyu kauliza swali baada ya kuona jicho lako.
Jicho langu lifanye.
Ulivyoniangalia ndio maana akauliza hilo swali, uongo?
Tulia. Mdigo, mbona una haraka sana? Kwa kweli, to be honest, mimi napenda sana kusikilizwa. Uwe ni ukweli. Mimi ni mwanamke ambaye mara nyingi I don't know, sijui ni kutokana na makuzi ambayo nimekuwa ya peke yangu. Nimekuwa ni mwanamke ambaye napenda sana kusikilizwa. Kwa hiyo kuna wakati na take reaction, kuna wakati ndio hivyo, sometimes inazidi, but inakuwa ameshanizoea. Yeah.
Kuna post yako uliweza kuipost Instagram ukasema kwamba wewe ndo msanii wa kike mwimbaji una followers wengi. Ulikuwa unamaanisha nini?
Kwani uongo? Na kwani wewe mbona unavyoniuliza kwa kebe ulikuwa unamaanisha nini? Na maanisha ya kwamba ni kweli. Kwani uongo? Au na semeni ukweli?
Kweli kabisa,
Uongo kweli?
Sio kwamba una chuki labda na wasanii wa kike wengine.
Sina chuki. Nimeongea kitu ambacho kipo. Tena saizi wameongezeka, wamezidi, imekuwa 7.3.
Sile mafanikio nini hasa?
Kwa hiyo ni kawaida sana mimi kutokuwa peke yangu.
Kwa hiyo toka umeachana na mheshimiwa bado uko single mpaka hivi leo?
Naweza kusema ndio au sio, lakini 80% ndio.
Nini kinasababisha hasa? Je, labda unaamua umeona kwamba wanaume labda ni waongo na vitu kaa hizo, ama umeamua tu kuwa single na vitu kaa hizo?
Hapana, huwa napenda ku take time yangu kwa sababu nafikiri mapenzi sio kitu cha kurush. Kwa hiyo bado sijakuwa na utayari wa kuwa na mtu wa tofauti.
Okay.
Nitakapokuwa tayari nitakuwa naye.
Lini sasa uko tayari? Kwa sababu tunaona wewe ulikuwa kwenye mahusiano.
Mpaka nitakapokutana na Mr. Right, atakayenifanya nijisikie niko vizuri wakati wowote popote nitakuwa naye.
Kuna ma gentlemen wengi sana Dar es Salaam, ina maana hujaona anayekufaa?
Well, ma gentlemen wengi, lakini sasa inategemea yupi aliyokuvutia ambaye ukiwa naye karibu unasikia furaha. Yeah, so bado sijapata wa namna hiyo.
Hatuoni tena safari za China hivi sasa. Je, kuna nini ambacho kinaendelea?
Kwa sababu ya corona. Yeah, kwa hiyo watu hawasafiri.
Okay.
Yeah, lakini as soon as kukufunguliwa na mimi nitasafiri.
Tunajua shughuli zako ni za kusafiri.
Tuna mawasiliano mazuri na ex wetu.
Yes, sasa hivi tunaongea vizuri tu, tuna mawasiliano mazuri, lakini kuhusu mtoto. Yeah, not otherwise. Yes.
Sema una
Yaani huwa naangalia zaidi furaha, sio muonekano. Yaani sikoko katika muonekano labda mrefu, mfupi, mweusi, mnene, a. Yaani nataka no, pesa najua kuzitafuta. Yaani nataka mtu ambaye akicheka na furahi, akitembea naona raha, yani hivyo.
Lakini mkwanja kidogo lazima uwepo.
Napenda mwanaume anaofanya kazi, anaotafuta hela. Kwa hiyo itategemea sasa, as long as anafanya kazi. Unajua ukiwa unafanya kazi lazima uwe na mategemeo ya kupata hela. Lakini sio lazima nimkute anazo nyingi, kwa sababu mimi ninazo za kwangu zinanitosha maisha yangu. Kwa hiyo sio kitu ninachokiangalia cha kwanza, naangalia zaidi nipate furaha.
Unapeleka wapi upendo wako kwenye msimu huu wa Valentine?
Kwa watu wote wanaonipenda, family, friends, watoto wangu, hata kama wewe unanipenda pia. Yeah.
Nashukuru Twajide katika wasanii wa kike.
Katika wasanii wa kike
Twajide
nawapenda wasanii wa kike wengi, nampenda Mwasiti na
mmoja the best kwa sasa hivi.
kwa sasa hivi Zuchu of course. Yeah, kwa sababu katika kizazi kipya yani ni msanii ambaye anafanya, nafikiri kwa mimi ananifurahisha zaidi, yeah. Japo wengi wazuri wapo kina Nandy, lakini kila kitu kina wakati eh. Yeah, so this time I think Zuchu ananifurahisha zaidi.